Tumepata nafasi ya kusikia maoni ya baadhi ya mashabiki wanalizungumziaje hili swala la Zuchu kupigwa makofi stejini. Ilikuwa ni sawa ama sio sawa kwa maoni yao wao?
Kwa upande wangu kwanza, kwangu mimi sijapendeza nacho au vijana walivyofanya. Msanii kama msanii unabidi kwanza umsikilize kwanza anaita ujumbe gani au vipi eh? Na unabidi umsikilize, umuelewe anamaanisha nini na kila kitu. Kwa wao walivyofanya, kwa upande wangu naona kama wamekosea hao washikaji. Kwa sababu wasanii kama wasanii wanalipwa, wanaitwa hapa kama jukwaa kama ile hapa refu, wanaitwa na wao wanalipwa kabisa. Kwa msanii kama msanii anavyorushwa makopo vile, naona da, hawa vipi wanipendi vipi? Chuki nini? Afu kuangalia nyimbo zake wanavyopenda wengine, lakini ndio hivyo.
Kwa lugha nyingine tunaweza tukawahitaji au mashabiki wa hivyo.
Kwa upande wangu mimi kama mimi shabiki kama shabiki, siwezi kusema, siwezi kuambia labda kwa upande wangu naona sio mashabiki ambao wao wapo hapo tunaona wale huyu anamkubali huyu anamkataa, ndio ipo hivyo yani. Hamna ambao mtu ambaye huyu shatoka kumkubali huyu hivi na hivi.
Spotlight 24 Vibes, 24 Vibes.
Hivi nachukulia vibaya sana. Kuonekana kama Zuchu ni msanii mkubwa, hapa na mashabiki wanamrusha ninu makopo na kwa si fresh. Unakuwa kama sisi na wanashabiki inabidi tumpongeze na tumpe hamasa ili aendelee kufanya vizuri. Alafu kwa unamrusha makopo inakuwa si fresh. Yaani naomba mashabiki tubadilike. Msanii kama anakosea inabidi tukae na mueleza. Oh, hapa umekosea, fanya hivi, fanya hivi, inakuwa vizuri. Hivyo.
Sawa, mzee wangu ndio labda unakuwa ungekuwa ni wewe msanii, alafu uko stejini pale, kopo ili hapa unachukuaje, yani reaction yako inakuwaje?
Mimi nitachukulia kawaida, maana ndo muziki. Kwa sababu kuna watu wanayekupenda na watu wasio wakupendi. Kwa hiyo inaonekana nitachukulia sawa, nitazidi kuongeza bidii ili nifanye vizuri kwa kama msanii.
Hapana, hilo ni jambo moja ambalo ni baya. Kwa sababu gani? Msanii anapowakilisha yuko stejini, anawakilisha mkoa wako, anawakilisha taifa lako, haipendezi kwa sababu hata kama ulikuwa na vikwazo vyako, huwezi fanya vile kwa sababu haitopendeza. Yeah.
Unavyoona shabiki labda anamrushia makopo kama hivyo msanii, kwako unalichukuliaje?
Nachukulia naumia roho yangu, lakini sitoweza kufanya chochote kwa sababu hamna mwanadamu anaweza kumtuhumu mwenzake kutokana na kosa la mwenzie. Yeah.
Sawa, imetokea labda ndo ungekuwa ni msanii uko stejini umeweza kurushiwa kopo, reaction yako ingekuwaje?
Ningesikia vibaya, lakini kutokana na hali halisi ilivyotokea, sijajua mazingira yake labda wamechukulia nini, itakuwa ni vigumu kuzungumza zaidi, lakini nitaendelea kazi yangu. Mwisho wa siku nitakuja.